Biblia inasema Yesu aliambia wanafunzi msiitishe moto uchome watu. Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni roho ya kuua, hiyo ni roho ya kisasi. Na Yesu anasema kwamba Yesu hajakuja kuua watu, amekuja kufanya namna gani? Kuokoa watu. Hata kama umekataliwa, usikuwe na roho ya kuua watu, kuwa na roho ya Yesu ya kijiji kingine. Enda kwingine utakubaliwa na mambo yatakuwa sambamba.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kama umeenda kwa kazi hii wakakukataa, jua kuna kazi nyingine Mungu ataleta. Kama umefanya hii kazi nyingine ukakataliwa, jua kwamba Mungu ataleta kazi nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umekuwa kwa kanisa fulani wakakukataa, kuja hapa Noah Message, sisi tunakupenda.
Amen.
Amen. Sisi hatukukatai. Unahitaji kufanya ni utoe hiyo roho ambayo huielewi. Yaani hiyo ni roho ya kuua, roho ya moto, roho ya kisasi. Mimi nashangaa hata saa hizi wa Kenya wanaombea mpaka president akufe, mpaka majenzi wanachora president akiwa ndani ya kaburi. Hiyo ni roho ambayo jenzi hawaelewi. Hiyo ni roho ya kuua. Na Yesu hajakuja kuua watu. Yesu amekuja watu wakuwe na uzima. Be a part of Jesus Christ to save life.
Amen.
Mbona kaa hapo ukiwishia mtu kukufa? Hiyo ni roho ya shetani. Hawa vijana ambao wanachora michongo, ma ministers wako kwa kaburi, it is the demonic, ni roho ya kuua. Na hata wakiwa hapa mimi mchana nitawaambia. Hata kama watanipiga mawe. Hii ni roho, hawaelewi ni roho ya namna gani, ni roho ya shetani mwenyewe. Maana roho ya Yesu ni ya kuokoa watu. Na hiyo ndio tunaungana nayo. Tukikataliwa tunabariki. Tukikataliwa tunaombea mema. Hiyo ndio roho ya Mungu. Na leo nakuombea kwamba kubali kukataliwa, kuna kijiti kingine mbele yako.
Amen.
Usimkasirishe Yesu. Utapata mtu ameshinda tu miaka na miaka. Pastor, nikwambie, kama sio rafiki yangu kuchukua elfu zangu 50, mimi ningekuwa nimeendesha ndege. Mimi ningekuwa nimeendesha ndege. And I give him a story of 2019. Wewe unaimba 50,000 ya 2019 na sasa tuko 2025. When will you grow? Zilivyozoenda zimeenda. Wewe enda kijiji kingine. Yaani kuwa na imani nyingine na Bwana na wewe utasonga mbele. God will do something better. So God will do something good for you. Usikuwe na roho ya kuua, kuwa na roho ya Mungu, roho ya Yesu ya kuokoa maisha ya watu. Hata wale ambao wametuuma, hata wale ambao wametuumiza, tunawaombea mema, Mungu awabadilishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu anatupatia kijiji kingine mbele.
Mbele.
Haleluya. Nani amesikia maneno? Saa hizi watu wanakatana. Kwa ndoa watu wanawachana. Kiwango chenye watu wanawachana ni kiko juu. Lakini kama umepita katika hiyo maneno, it is time you stop what you are thinking. Look forward and move with Jesus. And Jesus is going to do you good. Amen.
Amen.
Nani amesikia maneno? Mambo kijiji ambacho kimekukataa toka huko. Haleluya.
Amen.
Kijiji ambacho kimekukataa fanya namna gani? Toka huko, angalia mbele. Mke wangu akiniambia jana ati alikuwa anapewa story na mama mwingine ati anaishi na mume, alafu siku nyingine mume anatoa njora. Unajua njora hiyo Wasomali. Sema wewe mama wewe, siku moja tutakukata. Na wewe unakaanga tu ukisema unajua mimi napenda mzee. Kichwa itaenda. Hebu songako kako kando kwanza uone hii maneno Mungu akupatie mwelekeo. Amen. Si kichwa si vichwa za watu zinaenda. Mimi si mhubiri kwambia ukiona mtu anakuonyesha mtu umeishi naye mpaka umeishi naye miaka na anafika mahali anaanza kuonyesha njora, wewe jitetee. Mama mjitetee, nawaambia ukweli. Na mimi sivunji ndoa ya mtu, lakini nakwambia ukweli, jitetee. Maisha yako ni moja. You only have one life.
Yes.
Unaweza ukasonga mbele maisha yako ikabadilika kuwa mzuri. Ati mimi nakaa na mzee, mzee ni nakwambia asubuhi hata mimi siwezi ngoja usiku. Kama niko na yeye kwa M-Pesa, acha niende nilalie huko huko na Ikulu.
Unaenda mguu.
Nikufe tu nikiona na macho. Usikubali kukufa ukiona na macho. Kifo inakuja na macho na wewe unaona. Hapana. Ndio maana Mungu amekuonyesha kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye amekukataa. Maana mahali ambapo watu wanaishi kuna upendo wa Mungu. Amani ya Mungu inatakana itawale. Furaha ya Mungu inatakana itawale. Lakini wewe unaonyesha kwamba njora na wewe unasema tu siku moja atapata wewe. Chunga. Biblia inasema kwamba Yesu akatoka hapo na akawaombea mema na akaenda kijiji kingine na injili ikaendelea, akasulubishwa, akafa, akatuokoa. Sasa sisi tumezaliwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kwa hii maisha kuna wakati utakataliwa. Na ukiona mtu amekaza kukukataa, using'ang'ane sana. Songa mbele, wewe mtafute Bwana akupatie mwelekeo. God will give you a way out. Hallelujah.
Amen.
Hata nyinyi wamama ambao mnakaa na watoto wazee walienda, God will give you a way out.
Amen.
Msilaani mahali mlikuwa. Akufe, akwende huko, agongwe na gari. Wewe. Mungu akusamehe. Muombe mema, muombe Mungu mfanikishe. Mpate unaweza kutana naye kwa barabara alinunulia hata soda siku nyingine. Muombe mema and God will do you good. Na ushangae siku nyingine anaweza pita hivi akumbuke Mungu amkumbushe akutafute. Maybe. You never know. So pray for good. Accept na usishinde kwa watu ambao wamekukataa. Usiweke hapo, tafuta njia nyingine na Mungu atakusaidia. Biblia inasema kwamba Yesu alienda kijiji kingine. Ama ni mimi ninasoma? Wewe rudia hapo kijana.